Unaisikia aje ikiwa hapo? Ama ungeipenda ikiwa tight zaidi? Nikikunyonga uniambie. Haya. Singependa tai ikunyonge vibaya tena ukiwa kazini washinde huyu ni pipi wa aina gani. Aya, sawa.
Asante babe.
Asante. Bye.
Nice time. Bye bye.
You do.
Take care.
Bye. Ah, asante.
Asante.
Ah.
Hey.
Besti, tumesema leo ni siku ya kutafuta majina za watoto. Akiwa msichana unaona tumuite nani?
Magileda.
Ay, Margaret, hiyo aina omfu. Na che Agripina.
Akri, Akri.
Agri. Ndio hiyo.
Ndio, ndio. Akri hapo kucha hapa waje kucheza na hao wadodo ambao ni wa jirani.
Agripina. Akri, mbona unakula mchanga?
Ai.
Akri, wewe ni Akri wa nani wewe? Akri wa chakula.
Nani?
Akri. Abibibibi. Akri iko sawa.
Akri, Akri iko sawa.
Ingine?
Ama tumuite
Phenophilus.
Fenovelas.
Phenophilus. Phenophilus si mbaya, lakini shida ni tukimpeleka shule tutakaa ni kama tuko na pesa.
Fenovelas.
Hiyo ni jina inakaa pesa sana.
Fenovelas.
Na che Abscondita.
Janipambe.
Absco.
Ascondida.
Absco.
Ascondida.
Absiko huko Shimati. Absiko wa nani wewe?
Nani anagula vizuri?
Nani anatafuna ukali ni Absiko?
Ni Ascondida.
Absiko iko sawa. Tukimpatia jina ya kisasa kama Sitenyo, yani Sitesi.
Ah, Stacy wanakwanga wapaya, si yule Stacy wapa chini ameipa bwana ya wenyewe.
Ai, hata usinikumbushe watu wanaitwa Sitesi wanakuanga na matapia mbaya sana.
Ai.
Na che tukimuita Papechwa.
Ah, babejwa.
Pape.
Babe.
Apape.
Babe.
Apape.
Nani amegonga babejwa wangu kama mtaka?
Nani amekonga beba?
Hey.
Papechwa hata wewe uko na mkono mkonge. Haya, tuseme tumemalizana na wasichana, si ndio? Sasa kakikuwa kafulana, unaona tumuite nani?
Poise. Kafulana kapoi.
Je, Hypolistas.
Hi. Hi, Paul.
Where is my haibo?
Hi, Paul, stop playing with unajua ndakuwa namuongelesha kizungu.
Ukienda kwa mtosi wako na atakuwa anacheza na watoto wa mtosi wako, kwa hivyo haipo iko sawa.
Chundagwa. Hi, Paul, stop playing with the water.
Haibo, go to your corner, you is part manners. Hey, haipo.
Ya mwisho.
Top 3, top 3. Hey, Hypolistas ameninyonga.
Ai, hiyo ni kama amebenda hiyo.
Ni kama amependa.
Amebenda hiyo.
Umependa hiyo.
Amebenda Bible leaders.
Umependa, amependa hiyo. Na je, tukimuita hapa cook.
Amebenda. Hapa cook.
Hapa kuku ama kuku.
Hapa cook. Hapa cook.
Hapa cook.
Hapa cook.
You want to be a cook like your father?
Ah! Kuku. Ah, hiyo ataduziwa.
Kuku. Imekataa. Ache tumuite jina ya kisasa kama William.
Ah, ah. Jaribu kuniharibia roho. Sitanichafua roho. Ati William. Hata wacha tuachane na hiyo maneno ya machina.
Tumewacha pesa.
Ati William.
Si pole pesti. She. Ah, Shizo, Shizo.
Unasemaje, unasemaje?
Mtu wangu za wapi?
Ndio naingia hivi hivyo inda sahi.
Inda, unatafuta job?
Hapana, si Dmore amebambwa tena.
Dmore amebambwa. Noma.
Si unajua hiyo story ya Karen?
Kare, oh, ile ule politician.
Hii yenye hadi ilikuwa kwa news.
Dmore alikuwa ndani.
Mastermind mtu wangu. Yeye ndio kupanga kila kitu.
Ah, nime.
Hadi watu wa news walikuwa wanasema tu, look behind me. This is unbelievable. It's never been seen before.
Ya.
Alipiga kazi fiti. Sasa kitu ilifanyika ni venye amemaliza hiyo job hiyo, wacha atoke nje. Kutoka nje yani akasikia amekazwa kabisa, yani anasikia kunyora, yani amesikia burungo imejaa kabisa, yani ako wacha ni jiachilie, yani ni jirelieve. Akasema akaambia Kigonyi, wewe simamisha hapo gari. Sasa kuenda kutoka hivi, ule mtu wa kupima manoise ule wa Kanjo, manzi alikuwa hapo.
Ule wa usiku ule.
Sasa venye tu Dmore alianza kujitolea hivi, na alikuwa amekunywa makaunti.
Na kaunti utaka kutoka saa hiyo saa hiyo.
Kaunti inatakanga saa hiyo. Wacha atoe kitu. Rrrr, kwenda kunyora hivi.
Ule mse wa Kanjo mwenye sijui uko wa huyu yeye dakika bimvu na makamera nini madrone, unaona hizi magimbal sijui nini mawata amekuja sasa, ma lighting zimewekwa kila pahali.
Ule wa masauti usiku.
Una sasa Dimore anajaribu kurudisha burungo but wapi, ma close up zinapigwa tena, akijaribu kujificha hivi tena long shot. Sasa ako hizi sasa ni ngori za aina gani? Akaambiwa wewe umeshikwa ndani right now, loud urination.
Hiyo ndio ngori yake.
Hiyo ndio ngori yako mtu wangu.
Ah, huyo mtu alimshika ni mtiaji, aliangalia hivi burungo ya Dimore akaona huyo msee amejibeba, tufanani.
Juu anakuanga amezibeba.
Naona hata matokeo mtu wangu.
Unacheki. Basi hii nimempelekea tishu mbili na nimempelekea sabuni ya osheoshe manguo nini aoge.
Ah. Ocha pepe zile maburungo zingine.
Hizo ziko kwa Kenena mtu wa.
Ziko kwa Kenena.
Nimeziseti kwa Kenena.
Ah.
Nimeziseti kwa Kenena.
Iza jo mtu wangu, lakini we ni single mother sahi.
Wewe unasemaje?
Lakini usijali, unajua ma single mother sahi ndio iko fashion.
Hiyo ndio kusema.
Emina tutita anakana mwabane ni nambana. Ah, firma. Firma. Ni mbana huyu. Mideva, nikuje tufanye challenge ya TikTok. Mideva. Ah, Kamonya. Kamonya, Evelyn nani mama nini ni mbaya?
Umesahau venye ulitufanya kwa matanga ya ndugu yako? Mpaka wakati nyima geology. Ulidhani matanga haitaisha?
Ah, msisungumze hivyo chameni. Msijali, poleni sana. Sasa matanga yetu next. Ah, napatia kila mtu yolochi 2 2 3 3 2 2 3 3.
Hatutaki maneno yako.
Ah, msikuwe hivyo mwana.
Huu ni kisirani.
Mama Agripina, ona Mama Chanel. Makosa hufanyika. Woman is to err. Ona Kamonya. Ah, enza. Oh, ni cha hivyo, si ndio? Ni cha tat. Haina neno. Ah, ni sawa. Haina neno.
Sawa yaga Hii sijui alipanda mbegu gani? Imbiru.
Hey, hey, hey. What's up, babes? Buchie. Mlikuwa mnakuja kunisaidia ama mnapita?
Tunapita.
Piteni.
Hapana. Nataka kuuliza swali.
Haya, uliza.
Hii mahindi yako ni mbegu gani?
Hii si ni ya Tupande by One Acre Fund. Hamna habari? Hamwajui?
Tunawajua.
Oh.
Na mbona ya jirani yako iko hivi?
The protocol ni kubwa sana.
Toka, toka, toka. Tokeni, kaeni kando. Mnafanya nini kwa boma yetu? Si mmeniita kimama kia hasira.
Hey, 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 sis, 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 chill, chill.
Nini? You jill bro. Hawa wameniita kimama kisirani huko kwa senda.
Of course wewe ni kisirani. Nani hajui wewe ni kisirani?
Ala, unaniruka.
Yeah.
Mimi watamu yako unaniruka sasa uko pande yao, si ndio? Penta. In fact huyu mjamaa kutoka Amerika, huyu alikuwa Saudi Arabia anakuja kututanganya vile alikuwa machukani.
So, hiyo inawahusu nini?
Eh, hujatoka majuu.
Inawahusu?
Tokeni, tokeni kwa boma yetu.
Tulikuwa tunamuuliza tu, hii mahindi yake alitumikia mbegu gani?
Hamutachipiwa.
Sis, hata nisipowajibu wataenda kwa duka yoyote ya Tupande by One Acre Fund watapewa information bila kufanyiwa madharau ya hii aina.
Au ukiwaangalia wanakaa kujua hata duka ya Tupande ni rangi gani.
It's green and yellow.
Uongo, mnatanganywa. Duka za Tupande by One Acre Fund ni kijani kibichi na manjano.
Sis, ni same thing. Umesema tu kwa Kiswahili, nimesema kwa Kizungu.
Bodado bodado.
Anyway, excuse. So nilikuwa nawaongelesha. So, mumenipata nikiwa top dressing. Sawa sawa, hii ni ya pili. Ya kwanza nilifanya zikiwa 3 weeks. Matawi ilikuwa 6. Hii matawi ni 10, top dressing ya pili. Sawa sawa. Yeah, very simple.
Top dressing, top dressing. Ume top dress na nini? Na unga ya ugali, ya wimbi.
CAN. You didn't know, did you?
Wacha, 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 wacha. Imbiru, wacha kudanganya watu. Usiambie watu kitu hata wewe mwenyewe hujui. Wamama, hii sasa ndio nazungumza mbolea original ya Tupande.
Hii ndio mbolea original ya Tupande. Ndio hii.
Hii sasa ndio kusema.
Wacha tumuonyeshe tofauti. Ndio mtu asiwadanganye. Si unaona huyu amekuja na hii bag vile inakaa. Tofauti ni kubwa sana. Ona. Sasa Mbolea original ama kitu yote umenunua kutoka kwa Tupande by One Acre Fund inakuanga packaging ni tofauti.
Kabisa.
Packaging yao hata imeandikwa Tupande by One Acre Fund. Ukiangalia hapo chini, si
Kwanza kabla uangalie chini, ni lazima ikuwe na hiyo uzi ambayo imeshona ikuwe ya green.
yes. Si unaona hapo chini kuko na alama ya KEBS. Chini ya hiyo alama iko na namba. Una slide kwa TM ya Tupande.
Si kuslide. Kuna SMS code hapo. Kuna code hapo ya SM. Na ukitaka kuconfirm kama ni genuine mbolea kutoka kwa Tupande by One Acre Fund, unatuma hiyo SMS kwa 20023.
Na ukituma hiyo SMS ni free of charge. In fact, unapata majibu instantly. Hautangoja sijui 1 hour, 5 hours. Ulikuwa unasema nini?
Ehe.
Ulikuwa unasema nini?
Mkora.
Yake iko na maandishi kani? No, Wiki.
No, shika huyo, shika, shika, shika.
Kona maana mwenyewe.